Soko la entertainment kwa ujumla. So unaweza ukajiintroduce tu ili mradi watu wajue tupo na namna gani vipi hapa mjengoni.
Mhm.
Yes, mi naitwa Dj Nina.
Yeah.
Wengi wananifahamu kwa hilo jina Dj Nina.
Oh yeah.
Yes, hiyo wengine wanapenda kuniita Baddest Nina, yani wakimaanisha mtu fulani hivi hatari sana.
Baddest Nina. Mm.
Lakini yes, lakini mimi mwenyewe pia napenda kujiita five stars DJ, yani nyota tano kabisa DJ.
Mnoma. Five stars. Oh.
DJ wa nyota tano. So leo Chalinze Cheers Lounge.
Mm. Mm. Sure.
Yes, waje pale, alafu kila kitu watathibitisha wao kweli ni baddest, kweli ni five stars DJ, waje pale.
Hivi kweli? Mm. I say noma sana. Don, nimemwelewa eh?
Mimi nimeelewa.
Five stars DJ.
Yes.
Alafu kuna baddest.
Alafu kuna baddest.
Kuna siku nishai kukwambia,
Yes.
Mm.
uliniuliza mbona Doni unapenda sana kujiita badi mbadi mbadi, kwenye ubadi kuna nini?
Mm.
Sasa nilikujibu mimi ukahisi na kuongopea.
Mm.
By the way pia 5 DJs, hem tuambie.
Mm.
Bana mimi alishai kuniuliza kwenye watu ambao tunajiita ubadi ubadi, kwenye ubadi kuna nini?
Ubadi manake unyama, ubadi manake unoma, ubadi manake hatari.
Mm.
Kwa hiyo yes, haina maana mbaya kama watu wanavyosema bad bad bad.
Unatisha. Eh, oh, bad bana.
Ah, yaani we mbaya.
Eh.
Yes, mbaya kweli.
Jina lako ni kubwa sana madam, jina lako ni kubwa sana Nina, na kulingana na jina lako lilivyokuwa kubwa, nikiangalia kamwili kako hivi na jina lako hivi, una maintain vipi yani hiyo kitu?
Ah, jina ni brand.
Mm.
Brand na kitu ambayo inawakilisha au mtu ambayo inawakilisha, obvious haiwezi kuwa sawa.
Mm.
Brand ni untouchable, huwezi kuishika brand.
Yeah.
Sure.
That's why huwezi kusema Nina, mbona uko tofauti na brand yako?
Mm.
Hamna, brand ni untouchable.
Okay. Sure.
Na yes, kwa hiyo mi naamini brand yangu inaniwakilisha mi vizuri sana.
Mm.
Kila mtu akisikia sasa hivi Dj Nina kutoka media fulani anajua kabisa Dj Nina ni vipi.
Mm-hmm.
Akisikiliza vipindi vyangu, akiangalia shows, tunafanya shows kwenye majukwaa makubwa, shows za media, shows za watu tofauti tofauti, Mwenge, yaani kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo wanatufahamu kwenye hilo. Sio, yes.
Okay. Mimi nataka nifahamu pia kulingana na career ambayo uko nayo, kwa dada sio wengi sana wakiwa wamejiingiza huko, kulingana na vile ambavyo maybe familia wanachukulia namna gani, vipi, da huyu bwana binti yetu bwana kwenda kuswitch na haya maisha bana, sio kweli.
So kweli.
Umetumia muda gani kulitengeneza hilo jina la Nina?
Sasa hivi na miaka 7 kwenye DJ.
Miaka 7. Ah, okay.
Kwa hiyo mi nilikuwa mwanafunzi, nimesoma chuo kikuu pale Sauti Mwanza.
Oh yeah.
Nilipomaliza tu degree yangu, kabla ya kumaliza degree yangu, nilianza kujifunza DJ.
Mm. Okay.
Yes, nilijifunza DJ, nikafanikiwa, namaliza degree yangu, napata cheti changu na namaliza na DJ. Kwa hiyo nimemaliza tu degree yangu ile 2017 nikaajiriwa.
Okay. Ah, okay.
Nikaajiriwa as a DJ.
Yani ulichokuwa unasomea ni hichi ambacho unakifanya?
Hapana, nilikuwa nasoma art kweli, nilikuwa nasoma art lakini sio DJ.
Mm. Mm. Okay.
Yes, nilikuwa nasoma vitu vingine tu. Mimi ni mwalimu actually, nimesoma education na ukalimani, translation.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi naweza kufanya ukalimani na ualimu pia.
Mm.
Yes, lakini katika kusoma.